Stress. Kwa hiyo teknolojia kama ulivyouliza swali lako inakotupeleka kanisa, tusipotoa mafundisho yenye uwazi kama haya yanayofundisha, ambayo watu wengi wanasema mchungaji hufundishe mambo ya kiroho sana, unafundisha mambo ya kidunia dunia, yaani kama vile wao wanaishi mbinguni. Tusipowaambia watu ukweli na uhalisia wa maisha tulionayo, vijana watapotea. Na ndio maana nilikuwa nafundisha semina ya vijana mahali fulani, nikawaambia kijana, tukiona miaka inaenda huoi, unatupa maswali matatu. Moja, tutaelewa umerequest unaro, ndio maana huna hamu na wasichana. Mbili, huoi inawezekana wifi imekatika, haisomi network. Mbili, kwa hiyo huwezi kuoa kwa sababu wifi internet haifanyi kazi. Lakini tatu, labda huoi kwa sababu ni muoga wa majukumu. Maana unajua kuna vijana ambao ni waoga tu. Hey, nioe mke. Hey, nianze hey. Huo ni muoga wa majukumu. Kwa hiyo utatufanya tuwaze mambo mangapi? Matatu. Moja, umerequest robot. Mbili, wifi haifanyi kazi. Tatu, ni muoga wa maisha. Kwa hiyo teknolojia kama ulivyosema hatuwezi kuikwepa. Shetani anafanya juu chini. Wakati sisi tunakazana mafundisho kuwalea vijana wakae kwenye maadili, dunia upande wa pili nayo imekazana kuwatoa vijana kanisani. Ndio maana siku hizi mzungu